E bwana, mitandaoni sasa hivi kunaonekana kumechafuka na watu ambao wanazungumziwa huko ni Shilole pamoja na mpenzi wake, mme wake ambaye ni Uchebe, au sio? Nadhani sote tunamjua Shilole, msanii wa Bongo Flava, lakini vile vile mpishi, mama ntilie huyu, au sio? Sasa ana mme wake na wamekaa katika mahusiano kwa kipindi kirefu sasa, na penzi lao naweza nikasema kwamba ni moja kati ya penzi ambalo limedumu, yani mahusiano yao yamedumu kwa kipindi fulani, kwa kipindi kirefu. Ni tofauti na wasanii wengine, mastaa wengine wanaoingia katika mahusiano leo halafu kesho wanaachana. Sasa Shilole pamoja na mpenzi wake, mme wake huyo ambaye ni Uchebe, wamedumu sana, na sasa hivi kikubwa ambacho kinazungumziwa ni baada ya video ambazo zimeweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Uchebe akifanya kitu ambacho du, kila mmoja amebaki ameshangazwa nacho. E bwana, Uchebe ameenda kwa wachora tatuu na amechora tatuu kwenye kifua chake ambayo ile tatuu imeandikwa Shilole Baby, au sio? Imeandikwa Shishi Baby, imeandikwa Shishi Baby au Shilole Baby, I don't know, lakini naona hapa tatuu yenyewe, ngoja hapa niangalie vizuri kabisa, yenyewe imeandikwa Shishi Baby, au sio? Ya tatu yake imeandikwa Shishi Baby kama ambavyo unaiona hapo kwenye hiyo video. Ni Uchebe huyo ambaye ni mume wake Shilole, na hapo kama ambavyo anaonekana anaugulia maumivu ya kuchora tatuu. Kwa hiyo design kama anaumia hivi. Naweza nikawauliza wale wenzangu na mimi wa kuchora tatuu, vipi bwana, tatuu inaumiza au haiumizi? Lakini huyu hapo Uchebe anaonekana anaugulia maumivu hapo ya kuchora hiyo tatuu. Sasa baada ya pale, naona hii video ikaja kupostiwa kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku, alafu pale chini imeandikwa kwamba kumekucha huku, shehe na tatuu wapi na wapi. Unaona, kama tunavyojua kwamba Uchebe siku zote aga anasema kwamba yeye bwana ni swala tano, yani ni wale watu ambao wanaswali sana, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba shehe na tatuu wapi na wapi. Unaona, comment za watu zilikuwa ni nyingi mno. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba yani wakianzaga kuchorana matatuu haya basi kwisha bali yao. Toka lini mapenzi yakakaa nje ya mishipa ya damu, shenzi zao. Unaona kwamba wakianza kuchora haya matatuu ndo habari imekwisha hivyo. Anasema kwamba toka lini mapenzi yakakaa nje ya mishipa ya damu. Unaona, anasema shenze zao hao. Tunafahamu kwamba upendo unakaa ndani ya moyo, au sio? Na si nje ya moyo. Kwa hiyo hapa naona amejifikiria akasema okay, mapenzi toka lini yanakaa nje ya mishipa ya damu. Kuna mwingine akasema kwamba sasa wakiachana je, itakuwaje? Bora angeandika Mathayo ili wakiachana aongezee kwa mbele 3 mstari wa 4. Unaona kwamba ni bora angeandika Mathayo ili wakiachana aongezee iwe Mathayo 3 mstari wa 4. Anasema je, wakiachana itakuwaje? Kuna kipindi ambapo kuna jamaa ambaye alichora tatuu, sitaki kumtaja jina, ni msanii tena mkubwa tu, na baadaye baada ya kuchora tatuu wakawa wameachana na mpenzi wake. Alikuwa amechora na yeye jina la mpenzi wake, au sio? Sasa baada ya kuchora jina la mpenzi wake tena nje kabisa mwili wake, baada ya kuachana na mpenzi wake, ile tatuu sikagoma kufutika. Kwa hiyo ikawa ni kama vile doa ambalo linampa shida katika mahusiano yake mapya, au sio? Na hiyo kesi ilionekana kuendeshwa endeshwa, kila siku anagombana, mwanamke akirudi nyumbani akakuta ile tatuu anatukana nini, si unajua zile. Kwa hiyo yani anakuwa kama vile mwanamke mpya anaona okay, bado mbona una alama ya mke aliyepita. Kwa hiyo inaletaga shida sana, inaleta shida sana. Kwa anasema kwamba ni bora ungechora Mathayo ili mkiachana uongeze 3 mstari wa 4. Kuna mwingine akasema kwamba ila watu wamevurugwa jamani, da, halafu mapenzi bwana sijui yakoje. Ukianza kuchora tatuu tu basi mnaanza kugombana, mwisho wa siku mnajikuta unajutia tatuu uliochora. Unaona kwamba da, watu wamevurugwa bwana. Anasema kwamba halafu mapenzi yalivyo ajabu. Yani ukichora tatuu mnaanza kugombana ndani ya ndoa, kila siku mnatukanana, mnafanyaje mpaka unajutia why ulichora ile tatuu. Kuna mwingine akasema kwamba du, shehe wa buza huyu wewe. Kuna mwingine akasema kwamba huyu alisema kwamba anaswali sana, sasa itakuwaje hapo na matatuu tena mwilini mwake, au sio? Design kama watu wanaona mbwana kama huyu bwana mkubwa alidanganya umma kwamba yeye anaswali sana na nini, sasa mambo ya tatuu tena kwenye mwili yamefuata nini tena? Kuna mwingine akasema kwamba Mungu alivyo ajabu, wanaweza wasimalize huu mwaka kwamba Mungu alivyo ajabu, wanaweza wasiumalize huu mwaka, lakini jamani, Mungu si wa ajabu kiasi hicho kwamba aachanishe watu wanaopendana, au sio?
Kwa hiyo masuala kama haya tusiseme Mungu bali tuseme shetani alivyo ajabu. Wanaweza wasimalize huu mwaka kwa sababu sidhani kama kuna Mungu ambaye anapenda watu ambao wanapendana waachane, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba shetani alipitia kwa Hawa kumdanganya Adam. Unaona kwamba shetani alipitia kwa Hawa kumdanganya Adam, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba shida zote hizo za nini sasa, mbona kama anapata maumivu? Unaona kwamba shida zote hizo za nini sasa, mbona kama anapata maumivu hivi, kama ambavyo namuona hapo anaugulia, au sio? Anaonekana anaumia, anajikaza nini, ili mradi tu aweze kulizisha nafsi yake au aweze kumridhisha mpenzi wake, mke wake ambaye anampenda kweli kweli, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba du, nacheka huku naogopa jamani, mapenzi yakoje haya? Kwamba anacheka huku naogopa jamani, mapenzi yakoje haya? Kuna mwingine akasema kwamba hakuna cha swala tano wala cha swala saba, wacha tu anyoshwe na SHILOLE. Unaona eh? Kwamba hakuna cha swala tano wala swala saba, anasema kwamba wacha anyoshwe na SHILOLE. Kuna mwingine akasema kwamba du, hatari sana. Kuna mwingine akasema kwamba korona inatisha kweli. Kuna mwingine akasema kwamba huyu si ostazi jamani, inakuwaje sasa hapo? Kuna mwingine akasema kwamba anaonekana ananyonya. Jamani, acheni matusi bwana. Kuna mwingine akasema kwamba du, kupretend tu huku hana lolote lile. Kuna mwingine akasema kwamba ndio maana corona ikaletwa, ukiona hivyo penzi lishaanza kuyumba. Unaona kwamba ndio maana corona ikaletwa, na ukiona hivyo jua penzi limeshaanza kuyumba, au sio? Kwa hiyo manake yuko pale anachola ili tu kumridhisha kwamba nakupenda na nini, so unajua zile nimekuchola mwilini mwangu hutafutika daima, kwa hiyo nakupenda bwana. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba huyu hapa anatabiri maybe penzi limeanza kuyumba, kwa hiyo ndio maana anaomba msamaha kwa kutumia tattoo. Kuna mwingine akasema kwamba kama anasema kwamba kama umewekwa itabidi ufanye tu. Kuna mwingine akasema kwamba hawachelewi kubadilika na hizi dalili ni za kuachana. Unaona eh? Kwamba hawachelewage kubadilika na hizi dalili ni za kuachana. Kuna mwingine akasema kwamba mapenzi bwana, yani dunia hii uchore tattoo. Hapana ise, labda zamani. Unaona kwamba dunia sasa hivi si ya kuchoreana tattoo, labda zamani, kwa sababu sasa hivi una date na huyu, kesho kutwa unabaki tena na mwingine. So unakumbuka hata Nuhu Mziwanda pamoja na SHILOLE pia na wenyewe waliweza kuchora tattoo, au sio? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida wanaume wote ambao wanakuwa na mahusiano na SHILOLE design kama wanachora tattoo, I don't know nini ambacho SHILOLE anacho mpaka wanaume wote ambao wanakuwa nao wana data kiasi hicho, lakini tulimwona Nuhu Mziwanda alichora pia tattoo. Kuna mwingine akasema kwamba du, huyu sana jifanyaga ni swala tano, imekuwaje tena leo? Kuna mwingine akasema kwamba ustazi kaanza kuzingua. Kuna mwingine akasema kwamba du, saa tafanyaje, anakula ugali wa shishi jamani. Kuna mwingine akasema kwamba anaumia jamani, da namuonea hadi huruma. Kuna mwingine akasema kwamba anajikaza hivyo afu unakuja kuachwa. Ah, kweli mapenzi yanauma. Kuna mwingine akasema kwamba toba jamani, Uchebe, si ulitaka kufuta tatuu ya shishi, sasa inakuwaje jamani tena wewe? Anasema kwamba uchawi upo jamani. Da, dada mpishi, naomba mganga wako na mimi aje anitibu haya mambo. Kuna mwingine akasema kwamba kwani shishi akilishana nini Uchebe kibenteni, sijui nini ndo maana yake, I don't know. Kuna mwingine akasema kwamba kwani nauma eh. Kuna mwingine akasema kwamba jamani mwacheni kapenda huko. Kuna mwingine akasema kwamba ila Uchebe haki kajifua ni kidogo tu. Bwana, comment za watu ni nyingi sana, unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, mimi nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.